Ndugu Waislamu watukufu, leo bimashiatillahi tabaraka wa taala nitalifunga jamvi la masala ya ndoa. Leo naizungumza ndoa kwa wakati huu, itakuwa ni mwisho wa siaku hii, ili Allah akipenda tuendelee na mambo mengine katika kueleweshana. Haja yangu leo nataka kuzitaja zile haki za kisheria, siyo yale mambo ya ziada ambayo yanainawirisha ndoa ya mtu. Leo nataka kukukumbusheni wale mliosahau, kuwafundisheni wale msiojua ya kwamba kila mmoja kati ya wanandoa anazo haki zake kwa mwenziwe ambazo huyu mwenzake lazima ampe. Ani bihadha anna lirrajuli haqqan wa anna lilmar'ati haqqan, mwanamke ana haki na mwanamme ana haki zake. Lazima kila mwenye haki apewe haki yake. Kilichoonekana majumba mengi ya waliooana na hasa vijana wa miaka hii huingia katika biashara ya ndoa kabla ya kujua haki zake. Mtu anaanza kwenda kuoa, hajui anatakiwa kumtendea nini mkewe, na yule mke pengine hajui naye anazo haki gani kwa mume wake. Matokeo yake ni maisha ya kutopeana haki, na haki ikipotea mara moja huwa anaingia kiumbe anaitwa sheitani, na hiyo ndoa haitodumu. Inshallah, maudhui yangu ya leo ni haki. Nazianza haki ambazo mume lazima apewe na mkewe. Mume anazo haki. Wewe uliooa hapa una haki zako kwa mke wako, lazima hizo haki akupe, na haki zenyewe ni sita. Lazima mkeo akutendee mambo sita, sio hiari. Asipoyafanya amekudhulumu na analaaniwa. Na wewe mume, nazianza haki ambazo mume lazima apewe na mkewe. Mume anazo haki. Wewe ulioa hapa una haki zako kwa mke wako, lazima hizo haki akupe, na haki zenyewe ni sita. Lazima mkeo akutendee mambo sita, sio hiari. Asipoyafanya amekudhulumu na analaaniwa. Na wewe mume unayo mambo matano ambayo lazima umtendee mkeo. Upande wa hizi haki za mke ambazo mume lazima ampe mkewe, nitataja tatu kwa kuwa tatu zinawakilisha nyingine. Haki za mume nazitaja zote. Awaluha at-taa, haki ya kwanza ya mume ambayo anatakiwa kuipokea kwa mkewe ni taa, ni kutiiwa. Ni haki yake mume atiiwe na mkewe. Kwa maneno rahisi, anawajibika kila mwanamke aliyeolewa kumtii mume wake. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo alivyolazimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa kwenye kutii lazima tuelewane vizuri. Hivi mke kumtii mumewe ndiyo nini? Afanye nini ili kwa kufanya hivyo sasa atahesabiwa huyu mke anamtii mume wake? Ayuha alikhwa, taa ya mke kumtii mumewe maana yake amri yoyote ambayo huyu mume atamuamrisha mkewe, madhali hamuamrishi kutenda madhambi, hata kama hilo jambo huyu mke halipendi, anawajibika kutenda kwa ajili ya mumewe. Maana ya kutii, mke akipewa amri na mume wake, muda wa kuwa huyu mume hakumuamrisha mke kumuasi Allah, hilo jambo hilo hata kama huyu mke hapendi kulifanya, madhali ni amri ya mume, lazima huyu mke atekeleze hata kama halipendi. Ndiyo tafsiri ya taa. La pili, ikiwa kuna jambo mume kakataza, anamkataza mkewe usifanye, madhali hamkatazi kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilo alilokatazwa mke hata kama analipenda vipi aliwache.
Taa ni kutekeleza amri za mume na taa ni kuacha aliyoyakataza mume. Hii ni haki ya kwanza, lazima mke ampe mmewe. Lazima mume atiiwe, atakachoamrisha kitekelezwe, atakachokataza kiachwe, madhali siyo dhambi. Kwa nini? La taata fil makhluqi lilmakhluqi fi ma'siyati lkhaliqi, hairuhusiwi kumtii kiumbe wakati wa kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhali amri za mume sio dhambi, lazima mke atekeleze. Ndiyo maana ya mke kumtii mume. Hii ni haki ya mume. Athani, haki ya pili ambayo mume apewe na mkewe, an la tamnaahu firashaha, huyu mke asimziwie mumewe kitanda. Alla tamnaahu firashaha, mke asije kumzuia mume wake godoro. Hiyo ni lugha ya adabu, ni lugha ya kuelewana na wahutubia watu wazima, tumekwisha elewana. Huyu mke huyu mume akihitaji godoro, huyu mke asiliziwie godoro. Ndiyo lugha ya heshima hiyo. Mume akitaka godoro, mke akaliziwia godoro, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyuma rajulin daa mraatahu fi firashihi faabat fa innaha tabitu ghadbanan tabitu mal'unatan hatta tusbiha, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema mwanamume yoyote atakayemuita mkewe kwenye godoro, mume akamwita mkewe godoroni, yule mke akakataa, huyu mke analala akiwa analaaniwa, laana hazimuepuki mpaka kucha asubuhi. Itakuwa huyu mke ni maluuni usiku kucha, kwa sababu amemnyima mumewe haki yake. Athalith, haki ya tatu ambayo mume aipate kwa mkewe, alla takhruja min darihi illa biidhni, huyu mke asije akatoka hata siku moja nyumbani kwa mumewe ila kwa ruhusa ya mume wake. Akizua safari mke kwenda kokote, safari ambayo mume hajaruhusu, itakuwa huyu mke kamdhulumu mume wake, na akifanya hivyo atalaaniwa njia nzima mpaka wakati atakaporudi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayuma mraatin kharajat min baiti zawjiha biduni idhnihi la'anatuhu almalaikatu la'anatha almalaikatu hatta tarji'a. Mtume anasema mwanamke yoyote atakayetoka nyumbani kwa mume bila idhini ya mume analaaniwa mpaka saa atakayorejea nyumbani. Na sura ya laana wanachuoni wameitaja. Kulaaniwa ni hivi, kila hatua moja akipiga kwenye hiyo safari anayokwenda, hatua yake moja anafutiwa thawabu 10, anapewa madhambi 10, na anafukuzwa kwenye radhi za Mungu kwa hatua 10. Ndiyo maana ya kulaaniwa. Achilia mbali kama itakuwa ndo tabia yake kutoka. Hii ni haki ya tatu. Waislamu, haki ya kwanza ni mume atiiwe. Haki ya pili, mke asimzuie godoro mumewe. Haki ya tatu, asitoke nyumbani mke bila ruhusa ya mume wake. Hizi ni haki za mume. Ya nne, haki ya nne, alla tudkhila fi baiti zawjiha man yakrahuhu, huyu mke huyu asije akamuingiza nyumbani kwa mumewe mtu yoyote duniani ambaye huyu mume hampendi. Ikiwa mume kuna mtu hapatani naye, ikiwa huyu mume kuna mtu mgomvi wake mathalan, mume na huyo mtu hawaelewani, ni marufuku kwenye sheria huyu mke kumkaribisha huyo adui wa mumewe nyumbani. Akimkaribisha amemdhulumu mumewe na atalaaniwa. Kila atakayemjua huyu mtu mume wangu hapatani naye, asije kumkaribisha nyumbani kwa mumewe, hata kama wanapatana vipi. Hiyo ni haki ya nne mume apewe. Ndugu Waislamu, haki ya tano, haki ya tano, alla tunfika ma fi baiti zawjiha biduni idhnihi. Haki ya tano, huyu mama huyu Hata kama ana huruma vipi na jirani zake na ndugu zake na watu wake, asije akatoa chochote kwenye nyumba ya mume wake kilichochumwa na mumewe akampa mtu mwingine bila ruhusa ya mume wake. Mume akitafuta akachuma akaleta nyumbani, mke akapokea, haruhusiwi kugawa mpaka kwa ruhusa ya mume. Na kama atagawa chochote ambacho mume kaleta na mume hajaruhusu, kinatokea kitu kimoja: huyu mke anapata thawabu, huyu mke anapata madhambi, mume aliyechuma anapata thawabu. Nataka mnielewe vizuri. Umeleta kilo 50 za sukari nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini mke ana huruma, ana mapenzi na jirani zake, rafiki zake, shoga zake, akaamua kutoa kilo 5 akamgawia jirani. Ikiwa hajakwambia, we uliyeleta sukari unapata thawabu, yeye aliyetoa sukari bila ruhusa yako kwake zinakwenda dhambi. Hii ni haki ya tano ya mume. Haki ya sita, na ndiyo ya mwisho, naishia hapa. Haki namba 6, alla ta'takifa au tadhhaba ila alhaji biduni idhni zawjiha. Huyu mwanamke huyu ana mambo matatu ya kiibada ambayo haruhusiwi kuyafanya mpaka mume wake aruhusu. Yako matatu, ni ibada, ni mambo ya thawabu, lakini marufuku asifanye kama mumewe yupo mpaka mume aruhusu. La kwanza, asije akafunga swaumu ya sunna. Mke asifunge swaumu yoyote ya sunna siku yoyote ile na mumewe yupo, ila kwa ruhusa ya mume. Akiamka anataka kesho nifunge sunna, amwambie mmewe, kesho nina saumu ya sunna mume wangu, nataka nifunge. Mume ndio aridhie. Ikiwa mume hajaridhia, huyu mwanamke asifunge sunna, na akifunga sunna kwa mke zinakwenda dhambi na kwa mume zinakwenda thawabu. Ili la kwanza. La pili, asisimame kwa sunna za usiku na hali mumewe yuko chumbani hadi kwa idhini ya mume. Mume akiwa chumbani, yupo kitandani, asisimame kwa sunna. Inawezekana mke ni mcha Mungu na anataka thawabu, lakini thawabu zake zipo zaidi kwenye kumsikiliza mume wake usiku ule kuliko thawabu za kusimama. Akiinuka kusali sunna yoyote ile na mume yupo na hajaruhusu, huyu mke atapata madhambi. Haruhusiwi sunna yoyote wakati mume yupo mpaka kwa ruhusa ya mume wake. Ndugu Waislamu, chengine cha kiibada, haruhusiwi huyu mwanamke kukaa itikafu msikitini. Kuna ibada inaitwa itikafu. Waislamu wanakaa itikafu msikitini, hasa hasa kumi la mwisho la Ramadhani. Itikafu inakuwa kubwa sana. Asitoke mtu mwenye mumewe akenda kukaa itikafu msikitini siku yoyote bila ruhusa ya mume wake. Na akitoka huyu mume anaruhusiwa akamtoe mule msikitini, yani mume ende amwambie toka msikitini humu, amtoe nje, kwa sababu haya ni mambo yamo kwenye haki ya mume. Hizi ni haki sita kila aliyeoa apewe. La kwanza atiiwe, la pili asiziwiliwe godoro, la tatu huyu mke asitoke nyumbani kwake mpaka aruhusu, la nne asimuingize nyumbani mtu ambaye mume hamtaki, la tano asije akatoa nyumbani chochote alicholeta mume bila idhini ya mume, na la sita asizifanye ibada za sunna zozote bila ruhusa ya mumewe ikiwa mume yupo. Hizi ni haki ambazo mume apewe na mke wake. Ndugu Waislamu, sasa na wewe una haki ambazo lazima umpe mkeo. Unazo haki gani ambazo unawajibikiwa umtendee mkeo? Ndugu Waislamu, nawahusia tena kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watakaofanikiwa duniani na akhera ni watu waliomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan tushirikiane, tushindane kumcha Mola wetu ili siku ya mwisho tukaingie peponi inshallah. Narudia kumuomba Mola wetu sote akatutie peponi, atuweke na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huququ zauja, haki za mke. Mke naye ni mwanadamu, Na yeye anazo haki. Lazima huyu mume ampe mkewe haki zake. Haki ni tano, nataja tatu kwa sababu hizi tatu zitawakilisha nyingine. Awaluha annafaka, haki ya kwanza ni chakula. Lazima mume ampe mkewe chakula ala hasabil mustatai, hicho chakula kitolewe kwa uwezo wa huyu mume. Mume ampe mke wake chakula. Ayuha ikhwa, hata kama huyu mke ulomuoa ni tajiri sana, anafanya kazi nzuri sana, ana mshahara mkubwa sana, kazi yake na mshahara wake pamoja na cheo chake na utajiri wake bado haujaondoa ile haki ya kupewa chakula na wewe. Lazima chakula chake umpe, lakini chakula hicho kwa kiasi Mungu alivyokujalia. Hapa nataka nieleze, naeleza kidogo sana. Ndugu Muislamu, nataka ujue ukishamuoa mkeo, baada ma tazawajta, ukishaingia kwenye ndoa, na wewe ndiyo mkuu wa familia, wewe ndiyo baba hapa ndani, wabitali wewe ndiyo mtafutaji. Ukienda kutafuta riziki, hicho utakachokipata, uwe mshahara, iwe ni faida kwenye biashara, utakachokipata ujue ni cha kwako na mkeo, kwa sababu mke kabaki nyumbani, wewe ndio umekwenda kutafuta. Kwa nini pia ni cha mkeo? Kwa sababu yuko hai na riziki yake ipo. Riziki yake mkeo unapewa wewe, wewe ndio ulokwenda kuitafuta. Allah akikupa, anakupa ya kwako, anakupa na ya mke wako. Kwa hivyo lazima chakula kipelekwe majumbani. Kwa nini nasema hivi? Wako wanamume waliooa, mababa na vijana, hata wengine wazee, baada ya kuupata mshahara ndiyo kipindi cha kuadimika nyumbani. Kuna mtu mshahara akishaushika yanazaliwa mambo mawili. Kwanza, nyumbani haonekani tena. Siku akionekana pesa zimeanza kuisha. Na kuna mwingine anaonekana, lakini kipindi cha mshahara mkali kama pilipili. Yani mapenzi yake kwa mkewe siku pesa zikiisha, lakini akishakuwa nazo mfukoni afadhali simba kuliko huyo mume kwa ukali. Limadha? Ili asitoe hizi haki kumpa mkewe. Ana marafiki huyo mume, ana jamaa zake huko, akitoka safari zake hoteli yoyote anaingia, anakwenda kaa kwenye migahawa. We muuzaji nipe kuku kipande kizima, we muuzaji nitengenezee mayai 20, mtu mmoja mayai 20. Nyumbani kwa mkewe wana miezi 6 hajapata hata mguu wa kuku, yeye huku mjini anakula kuku. Kumbe wale kuku ni wa kwake na mkewe, kwa sababu mke hana pa kupata kuku. Kuku wa mke wapo kwenye huu mshahara aliyoupata mume, ila huyo mume hajui, huwa anadhani kuku wote ni wa kwake. Wako mababa wana uwezo wa kulisha vizuri familia zao, lakini hawawalishi vizuri. Badala yake mishahara ikishapatikana, neema ya pesa ikija, wanaadimika majumbani. Mmoja aliadimika sana nyumbani wakati wa mshahara wake, akawa mkali. Alipoulizwa, mume wangu, mbona hivi mwisho wa mwezi huji? Sema, wanawake mmezidi nongwa, hujui na kutafutia mke mwenzio huko. Hizi ni harakati za kutengeneza mathna wa thulatha wa ruba. Tengeneza mathna wa thulatha wa rubaa, lakini mkeo mpe haki yake vizuri ya chakula. Waashiruhunna bilma'rufi. Haki ya kwanza ya mke ni kupewa chakula chake. Haki ya pili, sakanun. Sakan ni mahali pa kuishi. Lazima mume agharamie mahali pa kuishi mkewe. Atoe mume mahali pa kuishi mkewe, iwe ni kwake mwenyewe au mahala pa kukodi. Makazi ya mke yagharamiwe na mume. Ayuha alikhwa, kunatokea baadhi ya wakati huyo mke ulomuoa anayo majumba. Alhamdulillah, wako kina mama wana nyumba zao, na hao wenye majumba yao na nafasi zao wanamume wengi siku hizi ndio haja yao. Haja yao wampate huyo mke amemiliki majumba, anamiliki hivi, anajua nikishaoa tu tayari mimi kama sikuwahi kuishi gorofani nitakaa kwenye gorofa, kwa sababu mke anamiliki gorofa. Haikatazwi. Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam ametaja sifa nne ambazo kwazo mke huolewa. Moja ya sifa hizo, walimaliha, mwanamke akiwa na mali, hiyo pia ni sifa ya kuolewa. Lakini ujue makazi yake ni jukumu lako. Ukibahatika ana makazi kakae, basi kakae, hamna neno, umebahatika hivyo, lakini isiwe ndio hitajio lenu kuu. Usiweke lengo kuu, natafuta nipate nafasi. Wewe ujue tu kama makazi ya mke ni gharama yako wewe. Haki ya tatu na ndiyo ya mwisho kwenye hutuba yangu, alkiswa ni haki ya mavazi. Alkiswatu ni mavazi. Lazima mavazi ya huyo mwanamke yagharamiwe na mume. Mke avae, na avae kiasi cha kupendeza. Apendeze kwa nani? Avae ili apendeze kwako wenyewe mume. Usimvishe kwa lengo la kupendeza huko nje. Mtafutie mavazi, umtengeneze, akivaa, naam, ukimwangalia unasema sahihi, mke wangu sasa yuko sawa. Usianze kumvalisha ili apendeze, atoke nje akaonekane na wengine. Itakuwa mkeo unawatayarishia wengine, kwa sababu siku ulivyompenda huyu mwanamke, mapenzi yako hayajaziba macho ya wengine. We ulipompenda na wengine wana macho, tena wengine wana macho makali kukushinda, watamuona zaidi, utakuja jikuta unakosa mkeo. Lazima mke apate mavazi, yale mavazi nayo ala alqadri almustataa, kwa kiasi cha uwezo wa mwanamume. Hapa kwenye mavazi nalo neno, nimalize khutba yangu. Ndugu Waislamu, nawapeni siri kina baba na kina mama, na kwa kuwa ni siri na kwenye khutba hii ninaitoa, maana yake nini? Maana yake kuanzia leo sio siri tena. Maana ndio nasema siri iko hivi: kila mwanamke akiwa na nguo nyingi nzuri na mapambo mengi mazuri, umu ndani huwa hakumfurahishi, furaha yake ni kutoka. Hii ni siri nawapa, na siri imeishia leo. Mwanamke akiwa na nguo nyingi nzuri na mapambo mengi mazuri, anapenda zaidi safari kuliko kukaa ndani, ili kule nje mapambo yake yakaonekana. Sasa Mtume katufundisha mbinu, na hii ndiyo mbinu nawapeni eneo la mavazi. Mtume kasema, istainu ala nisai biluriyi, istainu ala nisai biluriyi lianna almar'ata idha kathurat thiyabuha wa zinatuha ajabaha alkhuruju. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu. Mtume anasema jisaidieni, msaada huo, jisaidieni nyinyi wanamume kwa hawa wake zenu kwa kutokuwapa nguo nyingi. Mtume katoa siri, ukitaka usalama usimpe maguo mengi mkeo, tena ya fahari. Hii ni siri nampa mama na kupa na wewe, na kwa sababu mnanisikia nyote, mwanamke awe na nguo chache. Mtume ndo anavyosema. Kwa nini asipewe nguo nyingi? Mtume kasema almar'a idha kathurat thiyabuha wa zinatuha ajabaha alkhuruju, mwanamke akipata nguo nyingi na mapambo mengi, kutoka kunamfurahisha kuliko kukaa ndani. Na nyinyi nyote mnajua Waislamu wenzangu, zama hizi wanawake wengi wa mama zetu, watoto wetu, ukimuona mwanamke anakoga kwa sabuni ya tunu, anatafuta manukato mazuri, anachagua nguo bora kwenye kabati, ukiona maandalizi hayo ujue anatoka. Weka karibu, unakuja kuomba ruhusa. Mara nyingi sio yule anayekoga vizuri akapendeza vizuri akawa sawa ili atulie mume wake afurahi kumuona. Ukiona maandalizi makubwa ujue huyo mke ana safari. Hasa na safari za wanawake nyingi hazitakiwi, anatakiwa akae ndani kwa mumewe ili upate maslahi hayo. Nguo ziwe nyingi ziwe chache na mapambo yawe machache, ndiyo mpango aloufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukitia mbinu hiyo, humpi nguo nyingi, humpi na mapambo mengi, kila utakapompa pesa ya matumizi ataweka, atameki kidogo kidogo, anakupeana pesa na wenzao, utamshtukia ana dhahabu za kutosha kabisa, na safari ya kutoka ishapatikana. Haki za mke Apewe chakula, apewe mavazi, apewe na mahala pa kuishi. Haya ndiyo maisha yanayotakiwa katika dini. Nimeziacha haki mbili makusudi za mwanamke kwa kuwa zinafanana sana na hizi haki tatu. Inna Allah.